Mazee sasa kuna huyu MP wa Saboti anaitwa Caleb Amisi, na huyu MP alikuwa anasema that akina Justin Muturi, akina Gachagua, akina Malala, akina Ndindi Nyoro that hawa say ni mahypocrites, kwa sababu ama bazenga kazi yao wakati walikuwa ndani ya gava ilikuwa tu ni kudishi kudishi kudishi, lakini kikam ni kubonga, wasee wabongi ama wenye walibonga walianza kubonga wakati yenye wanaanza kuona ni kama chances zao za kuchujwa mazee zinaanza kuanza. Sasa ile kitu yenye Caleb Amisi alikuwa anasema ni ati hakuna vile mtu atakuwa anakaa kwa serikali, anajua deals zikipangwa zile mbaya mbaya, anajua mahali penye pesa zinaibiwa, anajua tu basically kila kitu kina happen, lakini anangoja tu mpaka siku atatoka nje ndio akuje abonge. Tukianza na Malala. Malala kuna hii mambo ya Echoes of War yenye wasee naona wanasema ni pure politics, wengine wanasema that ni Plato alikuwa anaandika, but hata yeye Malala kuna issues zenye ana address saa hizi akiwa nje ya gava na akiwa ndani hakuwa anaziraise. Kuna Justin Muturi. Justin Muturi wakati yenye alikaribia kujua ni kama atatoka, huyu Bazenga alianza kukimbizana mambo za abductions, lakini hata hizo mambo hazikuzuia amri jeshi kumfuta mboko, unanipata? Na bado hapa hivi kuna Gachagua. Gachagua siku hizi mazee ndio darling bana. Gachagua akianza kubonga lazima usikize, ata expose nini. Unajua Gachagua mazee ni mtu mwenye hana anything to lose, hawezi simama mahali not unless court is clear. Like yani Gachagua yeye lazima tu abonge. Alafu hapa hivi mwisho kuna Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ndio mwenye amebonga tu juzi jana. Ndindi Nyoro alikuwa anakuja kusema aje ati vile ile deni ambayo tuko nayo kama Kenya tukicheza mazee tutai default, na tukidefault mazee tunajua tu of course ni ngumu. Although niliona CS wa Treasury alikuja kusema ati hapana, Ndindi Nyoro alikuwa irresponsible akisema vitu kama hizo, ati Ndindi Nyoro hakufaa kusema vitu kama hizo wakati yenye yeye mwenyewe ashaikuanga chairman wa Budget and Appropriations Committee. Sasa ile kwenye Caleb Amisi anasema kuhusu wale watu wenye kwa gavani ati inafaa wakuwe wana resign on principle na wakuwe heroes, si ati takwanga wanakuja kubonga ile wakati yenye mazee mambo yao imeshakuwa noma bana na wako nje. Yo, hebu nikuulize, una feel aje kuhusu hizi sentiments za huyu Caleb Amisi? Zina make sense ama mtu tu akitoka ndiye aanze kuongea?